Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunakuwa tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakufikia. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Winner Media. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo akilitafuta kombe lingine la 5 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Tuachane na hayo. Unafahamu kwamba mnyama Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinawakilisha Tanzania kimataifa, yani wawakilishi pekee kwenye soka la kimataifa. Unazungumzia kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, Simba ndio timu pekee ambayo inashiriki kombe la shirikisho, ambako sasa hivi mambo yanaendelea kuwa burbur kwa upande wao. Unafahamu kwamba Simba wapo katika hatua ya makundi na ni kundi D, kundi ambalo yupo na vigogo wengine kwenye kundi hilo. Sasa leo hii kulikuwa kuna mchezo wa kundi D ambapo Simba alikutana na Barkane. Mchezo uliopita Simba aliweza kuruhusu kuweza kufungwa bao 2-0, lakini mambo yanakuambia kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, na kweli kwa Mkapa hatoki mtu. Umeweza kushuhudia bao safi, bao pekee moja ambalo limeweza kutamatisha mchezo huo, bao kutoka Pape Ousmane Sakho likaweza kuongeza idadi ya point na nafasi ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kusogea hatua nyingine mbele zaidi. Sasa mimi nimekusogezea msimamo wa kundi la Wekundu wa Msimbazi baada ya mchezo huu wa leo ambao ni mchezo wa kundi D. Kundi D lina timu nne. Kuna ASEC Mimosas akiwa anashika nafasi ya 4 akiwa amecheza michezo mitatu, ameshinda mchezo mmoja, unaona bana, hajapata draw hata moja, lakini ameweza kupoteza michezo miwili, ana alama 3. Kuna USGN ana alama 3 akiwa na pointi 4, huku Barkane akiwa ana michezo minne ambayo ameweza kucheza akiwa ameshinda michezo miwili. Sasa hivi hapa haja draw mchezo hata mmoja, lakini amepoteza michezo miwili akiwa na jumla ya alama 6. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mnyama yeye ana michezo minne, ameshinda michezo miwili, amedraw mchezo mmoja na amepoteza mchezo mmoja, ana jumla ya alama 7. Mchezo unaofuata kwenye kundi hili unapigwa saa 1 kamili, ni mchezo kati ya USGN wakikutana na ASEC Mimosas. Yoyote ambaye atakashinda hapa ataweza kupanda nafasi ya juu, itategemea na idadi ya mabao ambayo atakuwa yuko nayo. Kwa hiyo bado mpute au unaendelea, lakini Simba sasa hivi anaongoza hili kundi lake ambalo yuko na vigogo hawa, wengine kutoka Afrika ya Magharibi na wengine kutoka kule unazungumzia Uarabuni ambao ameweza kuwakungunta Morocco. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.